Umemhuzunisha Roho wa Mungu. Labda kabla siku hazijaenda tuanze kuchemka chemka, tuwekane vizuri hapa, tusidanganyane. Kama moyo wa mtu fulani umeingiliwa na vitu mojawapo ya hivi vilivyoandikwa hapa, ni shamba lisilolimwa, alafu mtu anaenda kupanda. Narudia tena, kama mmojawapo ya hivi vilivyoandikwa humu, uchungu wote, ghadhabu, hasira, kelele, matukano, vikiwa mmojawapo vimeingia kwenye moyo wa mtu, huyo mtu ameshatengwa na Roho Mtakatifu mbali. Imesema Biblia mwanzoni kwamba msimtie kisirani Roho wa Mungu. Kama mambo kama haya, hizi roho zimeingia kwenye moyo wa mpendwa, tayari huyu mtu amekuwa mateka, moyo wake umevurugwa, ameshaingizwa kwenye moyo wa vita. Na kwa sababu ameshaingizwa kwenye moyo wa vita, basi amekuwa shamba ambalo halijalimwa, halafu mpanzi anaenda kupanda mbegu. Wewe mwenyewe unajua shamba ambalo halijalimwa unaenda kupanda, utapata nini? Utapata nini? Mbona tuitike watu wa Mungu? Upo tayari au umeshaondoka? Bwana sio sana. Yaani umebeba mbegu, umeenda shambani, hujalima, hujakatua, hujavuruga, hujafanyeje, unaenda kupanda mbegu zako mle. Visiki viko pale pale na vichaka vipo. Kwa kweli mapato yako utakayopata pale sijui ni shamba. Mara nyingi kanisa la Mungu tunataka vitu vya mbele zaidi tuvipate, huku tumesahau vyanzo vinavyosababisha vikubwa vije. Kwa nini vipawa vinapotea kwa watu? Kwa nini neema ya Mungu inapotea kwa watu wa Mungu? Tunaishi kwa kujidundulizia tu. Tunasoma vitu vingine kwenye Biblia ni kama viliandikwa tu kama kututamanisha, havipo. Tunaitamani neema ya Mungu, haipo. Tunaishi kwa kujisukuma, ni kama sisi tulituma maombi mbinguni kwamba tunaomba Mungu tuokoe. Hatukutuma maombi. Mungu alitutafuta sisi kwa sababu ni watoto wake, akatutoa porini, akatuleta kwenye hema yake. Kwa umeletwa hapa, sio umejileta. Itika amina ya nguvu sasa. Bwana sio sana. Hata kama anaona anakuchosha uitikage tu kwamba lakini anachosha ila tu namsindikiza. Haujajileta, umeletwa. Wakati mwingine umepita makanisa mengi, mengine yako ubavuni mwa nyumba yako, ukasema lakini sio pangu hapa, pangu kule. Sasa umeletwa hapa kwa kusudi. Liko kusudi ambalo Mungu amekuletea hapa. Huko kwingine Mungu ameziba masikio usisikie, hata kama wana vyombo kuliko sisi hapa, hata kama wanaimba kuliko sisi hapa, hata kama wanafanya miujiza kuliko sisi hapa. Unapita unasema lakini sio pangu. Kuna sehemu ambayo Mungu amekuleta, amekuweka hapa kwa kusudi. Mpungie Bwana Yesu mkono sana. Sasa utambue hilo kwamba nimeletwa kwa kusudi. Labda wazee hapa nisiwasumbue na mama zangu hapa, lakini wengine tuseme hivi, mwambie jirani yako nimeletwa kwa kusudi. Hata kama ananuna mwambie tu nimeletwa kwa kusudi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kama umeletwa kwa kusudi, hakuna mtu atakaye kuondoa hapa. Ila hatusemi hapa ni mbinguni. Hapa sio mbinguni hapa. Hapa ni karakana. Hapa ni gereji. Kuna magari yaliletwa mazima mazima yamefia gereji. Sio, unaelewa hiyo? Mwisho akaanza kutolewa spare.
Lakini nia yake ni kwa nini? Yakatengenezwa. Kuzana mle ndani. Yameshindwa kutengenezeka.
Ndio unakula mazoezi.
Hello. Kwa naye Mungu yuko hivyo hivyo. Ili tufike mbinguni na wakorofi wamo. Sasa samahani. Sasa hapo sio kajikwaa kwamba ile maana sasa na kanisa nako kuna mtu aina hii tu wapo. Kwa nini wapo? Ili mtakatifu akuchangamshe. Kwenye kwaya wamo, kwenye kamati ya wazee wa kanisa wamo, katikati ya washirika wamo, ili wakuchangamshe mtakatifu usisubae. Hapa sio mbinguni, hapa ni kiwani karakana. Ndio maana lazima uishi kwa akili mwanangu, sema. Sasa usio katuachia kanisa, yaani nimekuta kanisani na kwenye kama niko kama mtu wa kilabuni wako. Kwa nini wapo? Ili wewe usichache. Ili uchangamke mwanangu. Sema ili uchangamke.
Amina Bwana.
Utaniambia huyu mhubiri gani huyu? Wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja. Watakuwa wanasaga jiwe moja, maana yake imani moja, mmoja atwaliwa. Watakuwa wanatembea njia moja, maana yake ni kwaya moja, mmoja atwaliwa. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu. Sasa ili kusudi la Mungu liweze kuonekana ndani yako na liwe faida kwako na kwa jamii, lazima kwanza haya moja uzingatie. Ulinde moyo wako ili usiingiliwe moja na machungu, mbili na ghadhabu, tatu na kelele, nne na hasira, tano na matukano. Wewe ndio ulinde dunia hii. Ndugu zangu, hatutaishi mitaa ya warokole tena waliopima viwango. Tumechanganyikana mle mle. Waumizao mioyo tunaishi nao, tena wanazidi kuwa wengi. Kama moyo wako uwazi kwa kuumizwa, nakwambia hivi, ghadhabu itakaa ndani. Ndio mashangaa ni mlokole mwenzetu lakini ni mkali. Ni mlokole mwenzetu lakini ana hasira, ana ghadhabu, yani usinani kidogo tu amelipuka. Tunazima tu kama lama na. Kwa nini? Kuna watu ambao wanaimba kwaya lakini na ghadhabu. Wamekaa kanisani lakini wana ghadhabu. Wamekana mioyo, alafu tuambie kwamba Christmas inakuja na za Bwana kuna kitu anataka kupandisha viwango. Christmas kazi yake ni kukupandisha kiwango kutoka hiki kwenda hatua nyingine. Na lazima useme kwamba Christmas hii nataka kupanda kiwango. Kiwango cha kiroho, kiwango cha maisha, kiwango. Sema nataka kupanda kiwango. Mwanafunzi upande kiwango cha akili. Mfanyabiashara upande kiwango cha mafanikio. Mkulima upande kiwango cha kazi. Kila mtu apande kiwango. Na mimi mchungaji nipande kiwango cha huduma. Mwaka unabadilika, usibaki pale. Panda kiwango. Na kama hutaki, siku tatu hizi tutakushika mkono, tutakupandisha. Kwa sababu ni wa faida kwetu. Piga kelele, sema nataka kupanda kiwango. Halo. Kama unataka kupanda kiwango, lazima tufanye maandalizi mwanangu, nisikudanganye. Nisikudanganye. Kama moyo wako una ghadhabu, ibada ya leo tunahitaji toba. Ni wengi umewabeba Mwaka mzima. Yaani mwingine amebeba kichwani, mwingine tumboni, mwingine mgongoni, mwingine begani. Huko amembeba Mama Amina, huku Mama John, huku Mama Sofia, huku Abdalla. Wote anatembea nao wazito. Ndio maana watu wanakufa haraka. Kwa sababu amebeba tua watu leo. Hey! Mwingine amebeba mume. Yaani nyambaro tu. Mwanaume huyu basi sasa nimezaa naye. Yaani wengine ndoa imebaki kwa sababu ya watoto. Nifanyeje na watoto vinne basi tulivumilie. Amebeba limamba ni baba. Mwingine amebeba mke sema ni nasika mwenyewe. Nifanyeje hapa? Na wachungaji ananiambia nivumilie lakini basi. Ila kaandiko kale kangefutwa kale. Ndugu yangu, wengine amembeba nani kwenye moyo, ana uchungu, amemuumiza. Hii dunia ni ya kuumizana. Na mimi semi hautaumizwa, na mimi naumizwa, lakini maandiko yananiambia hivi, stop, usiwe na moyo wa uchungu, kwa sababu unakiondoa kipawa. Vinabadilishana. Kubali kana na mauchungu na mahasira, kipawa kiondoke. Kubali mwenyewe. Au mauchungu na mahasira uyaondoe ili neema ya Mungu iendelee kuongezeka kwako. Waumizao wapo na wataendelea. Nikwambie jambo moja. Sema amen. Nikwambie jambo moja. Sema tena amen. Penda kuzungumza sana madhaifu ya watu wengine ni ugonjwa ulionao. Hey, mikopo tu na wewe. Basi huo mikopo walikuwa watu. Mungu amewapa neema, amejenga jengo hilo na tisha. Watu wakasema, Freemason tuna wewe. Wamejifunza watu kuongea negative. Ameinua ameibuka mpendwa hapa, ameimba wimbo mzuri, ameimba unaanza kumtafutia yeye. Lakini wimbo mzuri, lakini katuni ndio amedokoa dokoa kwa mwingine. Yaani lazima mtu akachomeke. Achomeke kale negative. Wigi nzuri lakini kichwa kimekatwa. Sasa ndio wapendwa. Hao ndio wapendwa ambao tunaweka Christmas ili Bwana atuvushe kutoka na utamani kutoka hatua iliyopo. Hatua iliyopo imeisha, inaisha mwaka huu. Tamani kwenda hatua nyingine. Wachawi waloge na wapinge, sema navuka naenda hatua nyingine. Bwana kupandisha kiwango hata cha umiliki wa pesa. Hata mtaji umetosha ule mwaka uliopita, Bwana kuongezee, atanue wigo wa mtaji. Sema inawezekana. Ndiyo maana ya Christmas. Hey, Bwana kuongezee kiwango. Lakini lazima ukubali kuondoa moyo wako kwenye vita. Haleluya. Some andiko lingine, watumishi wa Bwana. Andiko lingine kitabu kile cha Zaburi 141 mstari wa 3. Tunaweka msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo? Anakushinda kwa nini? Kwa udhaifu. Sio kusema Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Bwana nisaidie mimi. Lazima kwanza utoe kwanza. Utoe ili Christmas hii iwe na faida na uone mwakani vitu vipya. Ukubali Mawe uliobeba mwenyewe kwa nguvu zako mwenyewe uyatue na utangaze msamaha. Bwana, na watoa kwa kinywa changu watu wote walioniumiza na watapika pu. Wewe mchungaji wewe, najua upijura. Unajua kuna wengine ambao unasema wengine sawa, lakini fulani kweli jamani, nani ni mwache nisimseme bwana hata kidogo, na fulani wewe wamezidiana wewe. Labda mchungaji anawaongea wa kawaida kawaida, na yule namsema yule yule aliyeingia kwenye moyo wako kwa inchi misumari wa inchi 10 wamepigilia na kuambia jioni ya leo, mwambie Roho Mtakatifu, namuoa mama fulani na mnyofoa. Ukifanikiwa kumtoa moyoni, ndipo kipawa cha Mungu na neema ya Mungu inaanza kuja ndani mwako na kukuinua. Piga kelele, sema ya hebu gonga kwa jirani yako tano, mwambie niko vizuri leo mwanangu. Mwambie navuka mwaka mwingine nikiwa mwingine. Ndio maana watu wanazeeka haraka, maana anashinda amekasirika. Wataalamu wanasema unapokasirika mara kwa mara unatanua mishipa ya usoni, kwa hiyo uso unalegea mapema. Ndio maana Paulo anasema furahini siku zote, tena anasema furahini. Kama mwanangu huna wa kukuchekesha, basi nakwambia weka chumbani kwako, weka vichekesho, cheka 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 cheka, furahi, mapafu yatanuke, damu ikitembee, nenda kazini umecheka. Maana mwingine sokoni ana adui, kwenye ukoo wake, kwenye vikao ana adui, njoo kanisani ana adui, kote kote hana amani. Ameenda sokoni amemwona mama fulani, mama huyu. Ameenda nyumbani ana adui, njoo kanisani ambao wote tunafarijika na adui. Utakufa haraka. Twalimenye na roho akusegelile huko. Mwanangu nikwambie, nimalize. Ujipe raha wewe. Wakwazao dunia hii ni wengi. Siku moja mimi waambia hivi, kama mtu anasema vibaya mimi sio tatizo, kwa sababu hanipigi. Tena ananisemea kwenye kadirisha kadogo. Tena wako ndani ya neti na mke wake. Hivi nikwambie mpendwa, hasipo baraka nje ya maadui. Tena baraka inogi. Kwa mfano nikwambie, ukatokea tu Tanzania ukashangaa uko peke yako Tanzania. Hakuna watu, ni wewe peke yako. Nguo ya nini? Mbona jiamkia tu safari? Naenda kununua nguo ya Christmas. Uko peke yako Tanzania? Yaani wewe unanunua nguo nzuri sababu kuna watu. Ndio najiangalia, ndio najiangalia. Nikifika pale, nikipiga step hivi na hivi pale, nimetulia. Hapo sawa, twende kanisani. Sasa kanuni ya Mungu anakubariki pale ambapo maadui unao. Anaweka meza mbele ya watesi wako. Na hiyo baraka mwanangu inanoga. Maadui wa mzee wangu hapa wanaposikia baba ameteremsha ligorofa pale, wanainama. Kirusha kwenye Facebook wanaangalia sasa. Ndio Hiyo ndio baraka hiyo. Baraka Bwana anaiweka mbele ya wakuchukiao. Ujenge nyumba mbele ya wale waliosema hauna chochote. Hapo ndio baraka. Utembeze gari mbele ya waliosema maskini kabisa wewe. Ndio uweke gari ukanyaga gia. Hilo gari linanoga bwana. Hello. Kwa hiyo nikwambie hivi, kama unalialia na maadui ni uwezo wa kusema, huna uwezo wa kutunza baraka kubwa. Unajua si kwa nini mimi? Yaani kila kitu wanafanya hivi. Si kwa nini mimi? Sina mkosi, unasema una mkosi. Sisi hatusi kwa mkosi sisi. Wala si hatusi kwa bahati mbaya. Wala si hatusi kwa bahati. Sisi tumekusudiwa. Tunaishi kwa malengo. Nimetoka sehemu naenda sehemu. Hakuna wa kuzuia, lazima nifike kwenye baraka zangu. Hata wakwame, waseme, waongee, watukane, lazima nifike kwenye baraka zangu. Hata waongeeje. Tikisa mtu wako mwambie mwanangu ndo naondoka hivi. Unacheza na kamanda huyu ambaye manabii wa zamani, kwanza Mungu mwenyewe alimtabiri atazaliwa. Bustanini Mungu alimtabiri Yesu atazaliwa. Wakaja mitume, manabii wakamtabiri kina Isaya kwamba atazaliwa. Wakaja mitume, wakaja kina Yohana Mbatizaji wakamtabiri atazaliwa. Kamanda mwanaume akatokea duniani kwa ajili ya mnyonge kumuinua. Lekeseke sakaraboseke. Alafu anapita kamanda kwenye ukoo wa Mwamkomba maskini, bali notutembi tu kula kwa Mwakaleli kope Yesu amenyeko kuna nonseko kukajako kopa amenyeko. Akapita kwenye mitaa ya Mwakaleli Mfyamba, milimani amapita, anamtafuta mtu mmoja mchunga ng'ombe, tena ng'ombe za baba wa jirani, maana baba yangu alikuwa hana ng'ombe, kwa nilikuwa naazimishwa kuchunga ng'ombe za wengine. Sasa Yesu akanapita mitaa hiyo, anasema nakataka kale, wewe njoo kijana kembamba kananuka harufu ya ng'ombe. Bado Yesu alikujua, akavua koti lake, akanivika koti la mafanikio, akachukua umaskini wangu, akaenda nao pale msalabani, akatangaza habari njema kwa masikini. Hata kama familia yako wewe sasa kwenye Christmas hii useme mimi nitakuwa taa yake sana. Pokea taa kwa jina la Yesu. Wewe toka sasa jina lako lianze kuinuka. Hata kama walikufukia kwa maneno mengi, dawa yake mwanangu ni kuwatapika wale uliowameza. Hauna sababu ya kuwabeba. Unapowabeba unawaheshimu, lakini ukiwatapika umewadharau. Bwana ataweka kitu ndani mwako cha thamani. Sasa Krismasi hii Bwana, unapofika Jumatatu, kiumbike kitu ndani yako tena kiongezeke. Nyota ya Ing'are ndani yako. Waliofukiwa wainuke tena, waliokata tamaa wainuke tena, waliouawa wafufuliwe tena, waliosema vibaya nainuka. Krismasi hii uwe kama Yusufu. Waliosema umekufa warushe taarifa kwamba ni wazima.
Amina Bwana. Ndio.
Usisherehekee Krismasi hii kama tu kusherekea, bali kusudi la Mungu ndani yako kama lilifukiwa liinuke sasa. Jikongoje, Roho wa Bwana anakuhitaji. Kijana, kipawa chako kilisinzia, kilinyamaza kwa sababu ya maneno ya watu. Ewe mama, ziko bebesha tarabaseki iko bebesha na babababa shikati. Uturudie kanisa lako, uturudie kanisa lako. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Vijana wanakuhitaji, wababa wanakuhitaji, wamama wanakuhitaji. Roho Mtakatifu, uturudie tena. Vipawa vilisinzia, vipawa vilinyamaza, vipawa vilisinzia. Tuna Mtakatifu, neema yako, neema, neema yako, neema yako, neema yako. Oremeshagarabaza, egeremeshegoridibisheka, igoremeshegorimazabaraba. Mwambie Bwana, niinue tena. Nilikandamizwa na mawe mazito, nimepoteza cha thamani, nimekuwa mtu wa kawaida, nimekuwa wa wastani. Ninataka kitu cha thamani sasa. Nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie kanisa lako, nisaidie Bwana. Ninakutamani Roho Mtakatifu, ninakutamani Mwalimu, ninakutamani msaada. Tusaidie, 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 tusaidie. Shikoribisaitarabasekoti
Nisaidie Bwana kwa jina la Yesu.
oremeshaikata oremesha.
Baba,
Nimewabeba maadui zangu nikifikiri ndio nitashinda, kumbe napoteza cha thamani. Ninaomba unisamehe, ninayatoa kwenye moyo wangu.
naomba unisamehe. Toa moyo kwangu.
Ewe uchungu, ondoka kwangu. Ewe ghadhabu, ondoka kwangu.
Ghadhabu, toka kwangu.
Ewe hasira, ondoka kwangu.
Ewe hasira, toka kwangu.
Ewe matukano, ondoka kwangu.
Ewe matukano, toka kwangu.
Roho Mtakatifu, njoo kwangu sasa na vipawa vyako na uzima wako na neema yako.
Mtakatifu, njoo kwangu. Kipawa uzima wako, neema yako,
Na kuomba Yesu, na kuomba Yesu, inuka ndani yangu kile kipawa changu ulichonipa, inuka. Anaomba sasa kwa jina la Yesu. Ikoremesha itamangototema ikoremesha itaraboshe. Hakuwa malaika Mariamu tena. Kikija ndani mwako cha thamani, hautakuwa yule tena. Naongea na watu. Bwana Krismasi hiki ashushe kitu cha thamani, alafu kile cha thamani kinabadilisha mfumo wa wewe, kinabadilisha jina lako,